Kwema.
Kwema kabisa.
Uwanjani onekani.
Yupo dogo moja mimi kutoka taifa kila siku mechi za Yanga zote klabu bingwa. Hiyo nimeapa siangalii nyumbani. Mechi zote.
Klabu bingwa tu.
Mimi klabu bingwa mechi zote za Yanga siangalii nyumbani. Labda ndio nimekufa.
Ila NBC ndio unaangalia nyumbani.
NBC ndio naangalia nyumbani. Mwenyewe nimeamua tu hivyo.
Au ile ligi ya mabingwa unaheshimisha klabu yako.
Naiheshimu sana. Mimi nataka niongee na jamaa zangu upande wa pili hawa. Yanga hajacheza mechi hata moja. Wameshinda mechi mbili tu, goli 3, goli 4, sawa. Wao hawanunui. Yanga hajaanza ligi. Tusije tukaanza ligi sisi tukampiga mtu 10, 7, oh, kanunua. GSM anadhamini simu sijui 7 8. Sisi mambo hayo hatuyataki. Sio tukampiga mtu 10 wakasema vikanunua. Tunaambia tu kwenye hilo. Sawa bana. Tunaambia bado mapema. Sawa. Na hawa wanajisikia kwamba sijui kuna wachezaji sijui wote ni wazuri. Sisi tunakaa tunawaangalia. Tumecheza nao dabi. Tumewapiga goli hizi, goli 5. Tukasema dabi hii tuwapige moja, dabi iwepo. Oh, mmetufunga moja, maduka hayapo. Sasa hivi hawa sio watu wa kumsema Manula. Manula ndio kapeleka Simba robo finali miaka karibia 4.
Wanamsemaje Manula tuambie.
Manula hana maana. Manula duka. Kweli Manula kweli mtu akumsema kweli Simba hawa Manula. Golikipa timu ya taifa wanamsema eti hana maana. Wanasema hakuna maduka. Sasa sisi tutakutana tena hapa. Tunataka tarehe 19 sio mbali. Wao utakuja hapa tena. Hii kauli sikia kwangu mimi, je, maduka yatakuwa yapo au hayapo?
Mkwala kashinda bana.
Si goli yake moja.
Kashinda ila.
Tunashukuru. Tunashukuru kaondoa nuksi na akashangilia kweli kweli yani. Na wenyewe pia alikuwa anamuombea Mukwala apate goli, waseme ni Fuadi. Wawa.
Kumbe alikuwa anaomba kumbe.
Walikuwa wanaomba Mukwala apate goli ili ashangilie. Sawa bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Sawa.
Chama bana goli moja assist 4.
Sisi kwa Chama shamkandia sana. Si Chama mzee, sijui nini, lakini mimi nazidi kukuambia kila siku. Uongozi wa engineer yule kijana kila mtu atakaye tuletea pesa sisi tuna uhakika naye. Sawa. Sisi tumeacha wachezaji ambao hii tunamani Simba pale, Simba pale wanacheza first 11. Sisi Tia Makambo. Umemwona juzi pale.
Umemwacha.
Tumemwacha Tia Makambo.
Peleka Tabora.
Tumempeleka Tabora. Shabani Juma kakimbia na Mungu pale.
Umempeleka
Tumempeleka na Mungu. Hivi Shabani Juma Simba hachezi pale? Kwa timu ilivyo. Tumemwacha. Hilo nimemaliza. Na lingine nalo TFF. Kila timu itakutana na mwenzake kwenye ligi. Lakini Simba ilikuwa ligi ikianza aanze na timu ile ile, alafu anakutana na Singida Big Star na Azam na Yanga. Lakini hawa wamepangiwa timu ambazo hata wachezaji vibali hawana.
kwa ile ni mtelezo.
Ule ni mtelezo. Si umeona na Mungu kwake juzi imekuwaje? Mechi ya Simba na Tabora, wewe ulimuona Tia Makambo?
Umeona?
Si hujamuona? Ilikuwaje na Mungu pale juzi?
Kapigwa goli 2-1.
Kapigwa goli 2-1. Kwamba wale wachezaji wa Simba waliopewa timu wote wachezaji hawana vibali, karibu wachezaji 8. Mimi niko hapa nataka huyo Simba huyo ampige Azam goli 4, ampige Yanga goli 5, amfunge Coast goli 6, ndio nitasema kwa Simba timu ipo.
Wenyewe wanasema Ateba alikuwa bado hajapata vibali.
Huo ni mchezaji mmoja peke yake ambaye hana kibali, lakini wote. Nakuja hapo hapo mimi kwa Ateba, sawa? Sawa. Kwanza naweza kukuuliza wewe hapo. Mchezaji striker anasajiliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuscore. Kaondoka hapa Gunja Bei ana goli 6 kwenye Premier League, tena kakaa kwa muda mchache sana. Lakini umeenda kumchukua mtu ambaye ana assist sijui 10, ana goli 1 kwenye ligi ya kwao. Sasa hapa pana nini hapo? Yaani unamwacha mtu ana goli 6 kwenye ligi hapa ambayo kashazoea. Kwenda kumchukua mtu ana assist 10 na goli 1, wapi na wapi bwana? Kuna kocha gani hivyo duniani wewe? Kuna kocha gani wa hivyo?
Anasema mbona umemwacha Gwede? Umempeleka kwa mkopo Singida Black Star.
Mimi Gwede sijamwacha. Gwede nimempeleka kwa mkopo pale Singida Big Star, sawa? Umeona pale, lakini nitaangalia mwakani kati ya Musonda pale mimi nitatoa mtu yule atarudi. Wachezaji wangu wa Yanga wote mimi nao waacha, Simba wanacheza. Hivyo wewe Gwede wewe Simba pale acheze. Yakuba Soni Yanga amemwacha acheze. Hitia Makambo hachezi Simba pale wewe. Shabani Juma hachezi Simba.
Kwa pale anacheza.
Eh? Nani? Hawa watu wote Yanga hawana nafasi.
Ila kwa upande wa pili nafasi wanayo.
Upande wa pili nafasi ipo. Sasa Shomari Kapombe toka mimi nakuja gerezani, yeye Simba, yeye huyo huyo namba 2 ana mpinzani.
Sasa hivi ana kijili lakini kapata kijili.
Kijili anaingia sabu, alafu mtoto mdogo ya mchanga anaingia sabu. Sasa kwamba bado watu hawana. Watu bado hawana.
Mnaanza ligi muda sio mrefu, mnaanza na Bukoba Kagera.
Bukoba.
Wenzenu tayari alama 6. Hii inawajengaje nyie? Maana alama 6 magoli 7 au kileleni pale.
Ndio maana nikakwambia hivi, hawa wana magoli 7 alama 6. Hiki kijiwe hiki sisi tutakuja kumpiga mtu goli 7 8, nasema sisi GSM, maana ndio kauli yao hapa. GSM kathamini timu 7, ligi gani hiyo? Mpira ni uwezo. Sawa. Kathamini timu sawa. Na wao tumewadhamini sisi hawa tu wapiga 5-1 tumewadhamini. Kwa sisi hawa
Wasema kwa kuna watu mule.
GSM ni mfanyabiashara. Yeye anafanya biashara. Kwa hiyo hawa masuala ya GSM kuthamini timu ni vitu tofauti. Hawa ndiye timu yao vizuri, tukutane uwanjani. Mimi niamini kwa Yanga hii ilivyo, sitaki kama watu waweza kumfunga Yanga goli 3 goli 4 hawa kwa timu yao ile pale.
Hawa kumfunga mtu goli 4 ni sio kumfunga mtu goli 4.
Ni hawa hawa ambao hawana vibali wachezaji wao ndio timu hizo nazo. Na TFF watu waseme kama mabaya, wao ndio kwa bodi ya ligi. Wamepangia Simba kusudi hizi timu za mteremko ili baadaye kwa juu huko wao na pointi si 10 kwamba washamwacha fulani. Mimi nakwambia kwa Yanga hii watakuja kuongea maneno hapa. Mechi ya juzi ile pale wacheza wao. Mechi ya kushinda goli 8 goli 9. Mimi nimeona Kibu Denis peke yake. Alafu timu kama Simba inamgombania Kibu Denis, ndio yule anamgombania eti kenda Sweden anawakimbia kweli. Kibu Denis. Wa Norway ndio yule. Kwa bwana pale mimi nasema pale bwana hamna kitu. Acha tuone ligi itakavyokwisha itakuwaje. Lakini nakwambia Yanga hapa kwa timu level na mimi anakuja kula mtu 10 pale. Mimi kwangu ni hayo.
Okay, shukrani.
Shukrani na wewe pia.